You good. Ili nisamehewe inabidi nisamehe, sivyo? Na ili usonge mbele inabidi usahau.
Kabisa.
Bila hivyo unaweza ukajikuta unabaki pale pale. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Godfrey Steven, yani msanii wa nyimbo za Injili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Bila shaka umesikia hapo sauti yake nzito na maneno mazuri akitamba nayo ndani ya wimbo huu I Wish You Good, na ametufikisha tayari dakika 35 hivi sasa ndani ya Buruda Barida. Mimi niseme karibu sana na twende sote mpaka pale 3 kamili kuhakikisha kwamba unamsikiza vyema Godfrey Steven na upate yale mema ya kiupako yaliyomo ndani yake. Yeye amekuwa akijitolea ama akijizolea umaarufu na sifa za shukrani huku akiwa na uwezo wa kuimba tangia akiwa shuleni. Ndio sifa hizo za Godfrey kama ulikuwa ufahamu, lakini mengi zaidi atatueleza yeye mwenyewe hapa ndani. Godfrey, karibu sana.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo vipi? Ama tunasema tumsifu Yesu Kristo.
Ah, zote ni sawa ila amen, amen kabisa.
Sawa sawa kabisa. Godfrey, mimi nafurahi sana uwepo wako hapa ndani. Bila shaka wapenzi wa muziki wa Injili wataondoka na jambo leo.
Nashukuru.
Na hapa sisi tunasema ni nyumbani, kwa hivyo jisikie huru na uwe nyumbani kweli kweli.
Amen. Asante sana sana.
Kwa kuanza tu moja kwa moja, Godfrey Steven ni nani hasa katika upande wa burudani wa muziki huu wa Injili? Ameingia ingiaje Godfrey?
Godfrey Steven ni mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Naam. Namtumikia Mungu hasa kwa njia ya kuimba. Yes, wapo wengi wanatumikia Mungu kwingine kwa njia ya kuhubiri na vinginevyo kama vile wachungaji, wainjilisti, ila mimi namtumikia kwa njia ya kuimba.
Aha.
Yes.
Godfrey ndo jina lako ambao unalitumia kwenye sanaa pia?
Yes kabisa.
Hivi hivi Godfrey Steven.
Godfrey Steven.
Hauna AKA?
Hapana kabisa.
Hivi kwa nini wasanii wengi wa muziki wa Injili mnatumia majina yenu ipasavyo tofauti na muziki mwingineo huku watu AKA zimekuwa nyingi mno?
Nalipenda sana jina langu binafsi kwa sababu lina maana yake pia. Yes, kwa hiyo friend of God.
Oh, la maana gani? Aha, ndo maana Godfrey.
Rafiki wa Mungu. Yes kabisa.
Ala, nilikuwa sijui maana ya Godfrey bwana.
Yeah.
Leo nimejua hapa.
Yeah.
Kwa ni rafiki wa Mungu Godfrey.
Wa Mungu. Yes.
Nzuri sana. Hongera sana Godfrey kwa jina zuri.
Asante sana.
Labda tu moja kwa moja, ni nini hasa kilikuvutia kuweza kujiingiza katika muziki huu wa Injili na usiwe muziki mwingineo? Wewe bado kijana mdogo mno na kuona.
Naam.
Vijana wengi sana wanatamani kuimba Bongo Flava, sijui R&B, sijui nini.
Kweli.
Kwa nini ulichagua Injili?
Cha kwanza ni kitu ambacho nakipenda. Cha pili ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Unajua kila mtu anazaliwa na kitu chake. Yaani hamna mtu Mungu anamuumba kuja duniani bila chochote.
Ndio.
Utakuwa tu na kipaji fulani. Lakini kilichochewa na familia ambayo inatoka.
Ah, familia dini kidogo.
Yes kabisa, watu wa kanisani, mama anaimba kwaya, kadhalika mzee wangu ni mtu anayenifundisha sana mambo ya Mungu.
Oh.
Kwa hiyo nilijikuta nakuwa kwa njia hiyo.
Aha.
Yes, kwa hiyo ingekuwa ngumu kabisa kwenda kuimba secular.
Oho. Nini kilikuwa kinakuvutia zaidi kutoka kwenye familia? Mama anavyoimba ama?
Mimi mwenyewe tu binafsi kwa sababu mama anaimba kwaya, ila mimi ukiangalia style ninayoimba kidogo ni ya solo artist. Yeah, kwa hiyo ni ile passion tu ya ndani ambayo nilisikia msukumo kwamba kuna namna Mungu anaongea na watu wake aliowapa vitu vyake. Kwa hiyo
Kuna watu wanatokea familia za kidini lakini za wanamuziki pia, ila hawi mwanamuziki wala kuwa mtumishi wa Mungu.
Yes. Kabisa.
Wewe ndani yako nini ulikihisi?
Kikubwa mimi nilichokihisi na nasikia sauti ya Mungu binafsi. Mwingine ukimwambia unasikia sauti ya Mungu anaweza akashtuka unaisikia.
Unaisikia kutoka wapi?
Ila Mungu yupo na anaongea na watu kabisa. Yeah, kwa hiyo nilisikia kabisa kwa sababu hata safari yangu haikuwa rahisi. Kwa namna ambavyo nimeanza hadi hapa, ili lazimu nichukue hadi ada ya chuo kwa ajili ya kwenda kurekodi audio yangu ya kwanza.
Oh.
Yes, kwa hiyo utaelewa mpaka msukumo huo ni kitu gani. Kwa kuna namna nilikuwa na feel ndani. Yaani majira yakifika utajikuta tu unapata ile pressurize ya kuanza kufanya jambo sahihi.
Una miaka mingapi sasa ndani ya muziki wa Injili?
Almost 6.
6.
Yes.
Ndani ya miaka 6, bila shaka vibao vingi ndani yake. Vinafika vingapi?
Vingi sana. Zaidi ya 23.
23.
Yes.
Kibao kipi ambacho kilibamba zaidi na kikakutambulisha kama Godfrey?
Mimi namshukuru Mungu, kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Legendary na ndio ilinipa kibali watu wakaanza kunifahamu. Yes, kwanza labda na album. Namshukuru Mungu kwa kazi ile ya kwanza, basi watu wakaweza kunifahamu. Kwa hiyo zilizofuata ziliendelea kusustain ule msingi ambao nilianza nao.
Kitu gani zaidi kilivutia ndani ya wimbo huo?
Nafikiri sasa ndio first time watu wanamsikia Godfrey. Yes, na nafikiri pia uandishi wa humo ndani kikubwa nanyenyekea tu, watu walibarikiwa basi. Yeah.
Ilikupa faraja kiasi gani kwa mara ya kwanza ukaimba na wimbo wako ukapendwa, ukakubalika?
Yeah.
Ni hisia zipi ulizipata?
Inatia moyo. Unajua unapoanza na hujai kuanza kidogo unaanza kwa mashaka fulani, lakini comments na watu walionipokea, my brothers ambao walishaanzaga, nilipata comment zao. Kwa hiyo ilitia moyo, nilifurahi sana. Yeah.
Ndani ya miaka 6 bila shaka mafanikio yapo mengi.
Kabisa.
Kupitia nyimbo hizi takriban 23 si kidogo, ni nyimbo nyingi sana. Kitu gani ambacho mpaka hivi sasa Godfrey unaweza kusema hii mimi ni alama kubwa kwangu? Inaweza sema mafanikio ya kifedha ama chochote, lakini ikawa ni jambo ambalo ndani ya roho yako unasema hiki kinakupa faraja mno.
Yes. Kikubwa ni comment au tunaita shuhuda za watu mbalimbali, simu zinaingia kwamba wimbo wako kuna mstari fulani umenibadilisha kitu fulani. Hiyo ni kubwa sana kwangu.
Inakufanya ujisikie vizuri mno.
Kabisa kabisa. Kwa sababu ndio lengo kuu la kazi ya Injili, kubadilisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Aha.
Yes.
Safari nyingi mara nyingi zimekuwa na matukio mbalimbali, hasa ya mafanikio, si tu kwenye muziki, kwenye kazi, kifamilia na kadhalika. Mpaka ufikie pale kwenye hatua ambayo unaitamani, kuna vingi unakuwa unavipitia.
Yeah.
Kwako kuna tukio gani ambalo unalikumbuka kama kumbukumbu ya safari yako ya kufikia hapo ulipo Godfrey?
Nishai kufukuzwa sehemu nilienda kujifunza, nakumbuka kinanda.
Wapi?
Kwa hiyo hatukujua sehemu fulani, acha niweke tu.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ya, nikafukuzwa. Kwa hiyo hadi leo ni marafiki zangu wakubwa sana, nikipita huwa nawasalimia.
Ilikuwaje hiyo? Hebu natamani kuisikia.
Sinapenda mziki. Nikajua pale sehemu kuna mziki, kuna kinanda, natamani nijue kinanda. Nikaingia pale, kuna rafiki yangu alikuwa anapiga piga vinanda pale ili anielekeze. Mlinzi alikuja alinitoa kwamba si hatukufahamu, tunamfahamu huyu. Jamaa alijaribu kutetea lakini wapi. Kwa hiyo kabisa ya.
Ikashindikana.
Inatia moyo mwisho wa siku baadaye.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa marafiki na wanakuona namna ambavyo umefanikiwa katika hili la muziki.
Kabisa. Na ni watu wanaobarikiwa na kazi zangu pia leo hii.
Sawa sawa.
Yes.
Muziki wa Injili umekamata nafasi kubwa sana sasa hivi hapa nchini, na tuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri, tunawasikia kwenye Injili vizuri mno.
Naam. Naam.
Kwako inakupa nguvu kiasi gani ya kujiona kwamba unazidi kupambana na kushika nafasi ya juu zaidi? Bila shaka kila msanii anatamani kusikika yeye zaidi, lakini kwa upande wako pia harakati za kukufikisha pengine pale ambapo unapatamani zaidi tofauti na hapo ulipo ni wapi?
Yes. Nina taswira kubwa sana ya wapi naenda, na toka naanza natamani muziki wangu uwe worldwide, sio tu kwa ajili ya Tanzania peke yake. Kwa sababu unapomtumikia Mungu maana yake sio kwa watu tu uliokuwa nao eneo moja. Kwa hiyo jitihada zangu zinanionyesha kabisa wapi nimetoka, wapi nipo na deni lililobaki kuendelea kulitimiza. Kwa zaidi sana nanyenyekea na muomba Mungu nifike pale ambapo natamani mimi nifike. Naam. Yes.
Sawa sawa kabisa. Kupitia kazi zako ambazo tayari umeshazifanya, naona kuna remix nyingi ndani yake umezifanya, ikiwemo hii ya I Wish.
Naam, naam.
Bila shaka hujaachia siku nyingi sana.
Yeah, kabisa ina siku kama 10 na.
Kitu gani kilikufanya ukaamua kufanya remix ya wimbo?
Unajua kuna kazi tunazifanya ila baadaye unaona kama hazijapenya vile inavyotakiwa.
Aha.
Kwa hiyo nashukuru ya kwanza ilifanya vizuri, lakini nilisikia wito wa kushirikisha watu wengi kidogo kwenye waimbaji tu wakubwa kama wa 4 kwenye track moja ambayo ndio hii remix yake sasa.
Aha. Ah. Hii ya I Wish.
Yes, yes.
Aha.
Kwa hiyo imefanyika vizuri hadi tumefika YouTube namba 2 on trending. Tunamshukuru Mungu.
Wow.
Ya, ni hatua kwetu na sawa.
Haikukupa usumbufu wote, maanake kuimba na watu wanne kwa wakati mmoja ambao wote wana nafasi zao kwenye muziki huu wa Injili.
Kabisa. Wote hao mimi washai kunishirikisha.
Aha.
Kwa kwangu nilihisi kama nawadai sasa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, yes, zamu yenu sasa mje kwenye hii ya huku.
Wamekuja kulipa deni, sio? Ni wasanii gani ambao umewashirikisha ndani yake?
Humo kuna Sagwile, kuna Kibonge wa Yesu, kuna mtoto kabisa anaitwa Naomi James. Ya, kuna Jafet Zabron, lakini pia kuna Obi Alpha.
Aha.
Yes.
Imekupa faraja na nguvu kiasi gani kufanya kazi nao?
Mapokeo ni makubwa sana. Tunamshukuru Mungu na wote tuna furaha kwa kazi ipo. Zaidi sana tunashukuru tu.
Sawa sawa. Natamani kujua kitu gani kinakuvutia zaidi katika muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania, ukitazama vile ambavyo wenzao wanafanya.
Tunapiga hatua kubwa. Namshukuru Mungu sana. Yaani kadiri siku zinavyoenda tunapiga hatua kubwa zaidi. Na furaha yangu ni kuona tunapiga hatua kila siku kutoka tulipokuwa na wapi tunakwenda. Yes, na kama unavyoelewa sasa hivi soko limehamia kwenye platforms. Ya, namshukuru Mungu kwenye platforms tunafanya vizuri ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hadi chati za nchi za nje tunapata kibali, watu wanaingia.
Wanafanya vizuri na wapongeza wote kabisa.
Kupitia hili unaiona ile njia ambayo unaitamani ya muziki wako kwenda kimataifa?
Yeah, kabisa kabisa. Naiona.
Unaiona kwa kiasi kikubwa.
Kabisa.
Vitu gani ambavyo sasa umepanga kuvifanya ili kuweza kupenya katika soko la kimataifa?
Cha kwanza ni kuongeza juhudi, lakini nyimbo zangu nyingi huwa napenda kuchanganya Kiswahili English wanaita. Ukisikiza hata I Wish You Good ni chorus, lakini maneno yake ni ya Kiswahili. Yeah, hiyo itanipa pia upana wa ninachokidream kutimia kwa picha ambayo naiona kwenye kichwa changu. Yes, kwa hiyo.
Kuna wimbo unaitwa Tunategemeana. Hii nayo umeifanyia remix, lakini ndani yake kuna mwanadada pale Irene Uwoya, msanii maarufu kabisa wa Bongo Movie.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Ilikuwaje ukaamua kuifanya remix hii na kumuingiza Irene Uwoya ndani?
Irene ni moja ya mtu ambaye anabarikiwa na nyimbo zangu kama walivyo watu wengine nyingi tu. Lakini tunategemeana sasa. Siku hiyo niko njiani alinitumia tu message kwamba hii nyimbo nimeipenda sana, natamani tuifanyie remix. Yeah, kwake yeye kabisa, alikuwa la kwako.
Wazo lilitoka kwake. Aha.
Nilipolipata sikufanya haraka. Yeah, unajua sio kwa sababu ni Irene nikasema, ila sisi watumishi wa Mungu lazima pia urudi kwa Mungu usikie amani ya moyo na vitu gani vinakuongoza. Basi niliposikia amani nikaona wazo ni zuri. Nikamshirikisha producer wangu, tukachukua hatua inayofuata mpaka video imetoka pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana pia kwa wazo alompa Irene kuniambia ili nichukue hatua hiyo. Naam.
Aha.
Yes.
Pengine kuna watu wanaweza wakatazama kwa namna tofauti kwamba labda uko unatafuta njia pengine ya kuwa maarufu zaidi, maana kuna watu wanatumia
Naam.
pengine wanasema kwa lugha nyepesi kutrend, sio, kupitia wasanii mbalimbali.
Yes.
Kwako ilikuwa ni hii ama ilikuwa tofauti? Ni ya tofauti?
Hapana, kwa sababu Godfrey Steven alishaanza kufahamika kabla hata hajafanya kazi na Irene. Kwa hiyo alipokuja Irene niliongeza pale nilipokuwa. Kwa hiyo kazi ya Mungu huwezi mtumia fulani kama ili utoke, utafeli.
Na kabisa.
Sikia sauti inakwambia nini then fanya.
Aha.
Yes.
Kwenye hili kuna picture nyingine yote imekujia ndani yako ya kuweza kufanya jambo ambalo litaweza pengine kukamata zaidi kwenye jamii?
Kabisa, ya kabisa, kwa sababu kuna wanamuziki wengine wanafanya vizuri. Majira yakifika tuweke tu confidential, ila inawezekana tukawaona pia. Mungu ni mwema. Kabisa.
Sawa sawa. DJ Chick, tunaweza kuipata Tunategemeana? Wimbo Tunategemeana. Hebu naomba tuusikie huu na Godfrey atuimbie hapa kidogo.
Okay. Sababu tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Oh, oh, tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Hivyo tutiane moyo sote, safari ni moja, sababu kweli tegemeana, tunategemeana.
Tegemeana,
Tegemeana, tegemeana, tunategemeana.
Tegemeana,
Kweli tegemeana, tunategemeana sote kweli Oh,
Tegemeana, tunategemeana.
sababu
Godfrey anaimba kweli kweli. Binafsi mimi na enjoy sana hapa ndani. Nawe bila shaka utakuwa una enjoy huko ulipo kwa upande wako. Godfrey, hii ni 2026.
Naam.
Miaka 6, kuna mengi umeshakushafanya, lakini sasa hivi katika hatua mbele kuweza kufikia yale ambayo makubwa zaidi unayoyaota kila uchao.
Naam.
Mipango gani iko ndani ya mwaka huu?
Mipango huu ya mwaka huu natarajia zaidi kuachia first album yangu.
Aha.
Ni huwa naachia single single tu mara nyingi. Ila mwaka huu tutarajia album kwa mara ya kwanza from Godfrey Steven. Lakini pili tutafanya tours kadhaa.
Aha.
Yes, za mikoa kama sio miwili mitatu ndani ya mwaka huu kwa ajili tu ya kushiriki baraka na wale ambao wanabarikiwa na kazi za Godfrey Steven. Yes.
Album tunaitarajia mwezi wa ngapi?
Watembelee tu updates za social media za Godfrey Steven kwa ajili ya updates zaidi. Ila mwaka huu lazima tumalize.
Aha. Wakiandika tu Godfrey Steven watakupata bila shaka kwenye kila kona.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Una jambo gani la kuambia mashabiki ambao wanakusikiliza kwa nyakati hizi? Neno kubwa la shukrani pamoja na mengineyo ambayo ungependa wafahamu kutoka kwa Godfrey Steven.
Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, Mungu awabariki sana wote ambao mnabarikiwa na kazi za Godfrey Steven.
Nyinyi ni moja ya sababu ya mimi kuwepo wapi nilipo. Kwa hiyo usiache kusubscribe, usiache kushare baraka hizo na watu wengine. Zaidi sana tuzidi kuombeana na Mungu akubariki sana. Nawapenda sana.
Amen. Bila
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.